Anasimama mtu anasema, Bwana ameniambia unipe nyumba yako, unipe gari yako, na unajikuta unatoa, kumbe si Mungu. Lakini kwa sababu wewe hujajizoeza kuijua sauti ya Mungu mwenyewe, kwa hiyo mtu mwingine anakuja anakwambia Mungu amesema, na kwa sababu wewe mwenyewe huwezi kumuuliza Mungu, unajikuta unapoteza vitu vyako. Wengine wanatumia hiyo wanachukua hela zenu, wengine wanatumia hiyo wanafanya uzinzi na washirika na Wakristo wengine. Anakuja anakwambia Bwana amesema, Bwana amesema, Bwana amesema. Na wewe sasa kwa kutetemeka unajikuta you have given in, unaanza kufanya vitu ambavyo hukutakiwa kufanya kwa sababu tu mtu amekuja amekwambia Bwana amesema. Nimeona kina mama ambao wameacha ndoa zao kwa sababu nabii tu alikuja akamwambia, wewe Bwana amesema huyo mwanaume si wa kwako. Mmeshakaa pamoja miaka 13, dada Irene, mmeshazaa watoto watatu, alafu mtu anakuja anakwambia God says that man is not your husband. No, he has to be your husband. No, he has to be your husband. Umeshakaa miaka 13, umezaa watoto watatu, where are you going? Stay there. Even if that man is not your husband, stay with him. Kama umeweza kukaa naye miaka 13, stay there. Kwa hiyo tunaona wasichana wengine wameingia kwenye ndoa ambazo si za kwao kwa sababu walikutana tu na nabii akamwambia Bwana anasema John ndio mume wako. Na ukimwangalia huyo John hakuvutii, hakuna chemistry, yani husikii connection, lakini kwa sababu nabii amesema Bwana amesema, and you don't know how to ask God for yourself. Kwa hiyo Mungu anataka ujifunze kumsikia yeye mwenyewe so that you will not depend on other people to hear for you.